Hello embroidery lovers, karibuni tena katika ukurasa na channel yetu ya Embroidery Stitches by Mimmmah, From Needle to Beauty. Leo tutaanza kujifunza flowers stitches, na stitch ya kwanza tunajifunza hiyo inaitwa Lazy Daisy Stitch. Lazy Daisy Stitch, kwanza tunaanza kuchora hiyo kiduara na hizo kama straight, then tunaanza kuifuma hivi. Hii ni stitch maalum kwa ajili ya kutengenezea maua, petals za maua, pia unaweza ukatengenezea majani. Sasa inashonwa hivyo, unachomeka sindano kwa nyuma, unavuta uzi juu, kisha unarudi kwenye pointi ile ile ila karibu, sio pale pale, karibu yake. Unachoma sindano, unavuta uzi chini, ila hakikisha uzi hauvuti wote, unabakisha kidogo kama hivyo. Kisha unaenda point B, unachomeka sindano, unavuta uzi, then unachomeka kwa juu ya ile stitch yako, then unavuta chini, unakaza vizuri, kinatokea hivyo. Narudia, unachomeka uzi nyuma kwenye point A, kisha unachomeka kwenye point hiyo hiyo A ila sio pale pale karibu, then unavuta uzi, unabakisha kidogo, unachomeka point B kama hivyo, yani inavyoonekana hapo. Sio ngumu, ni rahisi, ila inataka tu mazoezi ili mkono uzoee. Haya, tufanye tena. Tunachomeka sindano, tunavuta uzi juu, kisha unachomeka karibu na ile point, unavuta uzi ila hakikisha hauvuti wote, unabaki kama hivyo. Kisha unachomeka point B, unachoma tena sindano, unavuta uzi juu, unachomeka kwa juu yake, unavuta uzi chini, Lazy Daisy inakuwa inaonekana hivyo. Umeona kinatokea kama kiua. Kwa hiyo hiyo stitch unaweza kuitumia kutengenezea petals za maua, au unaweza kuitumia kutengenezea vijani vidogo vidogo, inategemea na ua. Tufanye ya mwisho hiyo. Tumechomeka uzi kwenye point A karibu, tunavuta uzi chini, kisha unaacha uzi kidogo una hang, unachomeka kwenye point B sindano, unaivuta tena juu, unakaza sasa ule uzi ambao ulikuwa una hang, then unachoma kwa juu yake hapo. Umeona hivyo? Yes. Unachomeka sindano, unavuta uzi chini, unakaza vizuri. Umeona kinavyoonekana? Mwisho kabisa hapo kwenye finishing unaweza ukaamua kuweka French knot zako, kazi ikakamilika. Na kama kawaida sijasahau nimewekea some uses and tips muhimu kwa ajili ya Lazy Daisy Stitch. Asanteni, karibuni tena kwenye darasa lingine. Naomba muweke comment zenu, mnalionaje darasa na mnataka tujifunze kitu gani tena zaidi. Karibuni.